Siku zote hakikisha muonekano wako unaongelewa chanya zaidi, na hata kama ikitokea watu wanautizama katika mrengo hasi, basi iwe kwa uchache. Kamwe usiondoke nyumbani kwako bila kuwa na hisia ya kwamba muonekano wako ndio unaokueleza unavyohitaji kujitambulisha ya kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Hivi unajua tangazo pekee lililo la ukweli duniani kupata kutokea ni lililoandikwa vaa sahihi. So ni rahisi sana kuonyesha dosari aina fulani kwa mtu kwa jinsi ambavyo anavyoonekana tu. Kiukweli si haki, lakini ndio ukweli wenyewe, upende usipende, ndio mambo yanayoendelea kila siku kwenye maisha yetu. Dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Queen Darling amechapisha picha mpya kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambayo inamuonesha akiwa kwa mwenye muonekano fulani hivi wa kiwango cha VVIP. Kama ni darasani tungesema kiwango fulani hivi cha Division 1 ya 7. Muonekano ambao umemvutia Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006, video actor, moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana na walio kufanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Movie, Wema Sepetu, na kwenda kuvutiwa na kuchapisha ujumbe ambao umeonekana kuendelea kumpa kongole Queen Darling kutokana na muonekano mzuri zaidi ambao umeweza kuonekana kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Wema kwenye comment section amedondoka kwenye picha hiyo ambavyo unatizama na akaweka comment akaandika mrembo, then akaweka emoji tatu zenye ishara ya macho ya makopakopa, yani macho yenye upendo wa kiwango cha lami zaidi. Sasa katika ujumbe huo ameambatanisha na love ya kutosha kuielekeza kwenda kwa Queen Darling ambaye ndiye ambaye mlengwa mkuu wa ujumbe huu. Wema ameonekana kukoshwa na chapisho ama picha ambayo Queen ameichapisha kwenye Instagram ambayo inamuonesha akiwa kwenye muonekano ambao sio wa kawaida. Sasa wakati Wema Sepetu anaonekana kufurahia sehemu ya muonekano wa Queen, baadhi ya mashabiki wameonekana kumtupia kijembe Queen Darling wakidai kwamba huo sio muonekano wake halali, badala yake amefanya editing kupindukia, kitendo ambacho kimemfanya aonekane yeye ni zabibu wakati watu walikuwa wamezoea kumuona akiwa kali mao. Bana, Jennifer Gerard anasema una roho mbaya, yani kwa nini hujampeleka mke wa Aristote kwa mama Shoe Saloon? Though kumekuwepo kuna headlines nyingi sana za mke wa Aristote, makeup zile, masuala ya mapambo na nini na nini kwenye kumremba kama yalizingua. So hii nitaitengenezea package yake na utakuja kuielewa zaidi. Sasa Amina Halfan anasema da, ila ungekuwa hivi dada, mbona ungekuwa una di kweli kweli, lakini hiyo ni editing. Kaka Queen Darling huyo ameandika hivyo, anasema wewe ni mzuri jamani, asikwambie mtu. Lakini mtu mwingine anasema wewe, huu sio uzuri wako bana, si tunakujua, huu sio uzuri wako. Ishukuru sana application ambayo imekusaidia kuweza kuedit hadi kufikia kiwango hicho. Anasema du, Shan King 20 umekuwa mwari ghafla da, editing zimekufanya uwe na sura kama Paris Hilton na kipua chako cha Kiarabu hicho. Du, hizi hapo zishukuliwe jamani. Do. Anasema usingo sasa bas, machozi sasa bas, karibu mpate mwenza wako na hongera kwa kupendeza wewe. Ameandika hivyo, hajasema. Huyu anaitwa Christopher Lelo anasema siwezi kuamini yani hadi kesho kabisa kwamba huu ndio muonekano wako. Hapana ise, hapana. Anasema stay up dear, ukijipenda kabla ya kupenda mwingine utakuwa mzuri zaidi. Ujue watu wanamnanga Queen kutokana na mahusiano yake na Isaka kufikia hatua ya kuvunjika hadi ndoa yao ile ni kama ilishaingia mwewe, yani kila mmoja sasa hivi anaishi maisha yake na kila kitu kinakuwa kimekaa katika eneo lake. Kwa kila mmoja anaishi maisha yake na mambo mengine yanaendelea. Yes, Philip Belinda anasema ila easy editing, kichwa cha mwili, mikono na mabega ni huzuni, maana editing imekuwa is too much. DJB Wasafi baby, love you marriage. Ameandika hivyo kupitia kwenye comment section kwenye Instagram account ya dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Queen kama Queen, Queen Darling. We noma. Sasa guys, kuwa sharp, kwani unajua ukiwa na muonekano mzuri pia inatengenezea mazingira ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kupiga hatua katika eneo fulani. Unajua hata kutembea pia hauwezi kuwa unatembea kizembe. Mtu ambaye anatembea kizembe inakuwa inamwathiri pia, manake anatembea bila kujiamini kwamba muonekano wake inawezekana ukawa hauko sawa. Watu wengine wanatembea wanadhani wakiwa na muonekano mzuri sana, na ndio maana nani ndugu yetu hapa Queen Darling anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha na mwenye nguvu kubwa sana kutokana na muonekano wake wa nje ambao una athari ya kiwango kikubwa zaidi cha ujenzi wa furaha na kwake yeye katika mazingira ambayo anaonekana. Muonekano wako bana unaongea kwako, lakini pia unaongea kwa wengine. Heshimu muonekano wako ili kujihakikishia unajiheshimu. Ujiulize swali moja tu, je, nahusika? Wewe ni bidhaa? Sasa ukilijua hilo, kuanzia sasa asikudanganye mtu, muonekano ni muhimu zaidi. Siku zote lipa mara mbili, nunua nusu ya idadi ili kulinda muonekano wako. Nini maana ya usemi huu? Huu usemi maana yake ni kwamba ubora ni wa maana sana kuliko idadi. Mfano, badala ya kununua viatu vitano ambavyo sio vya ngozi halisi, ni bora kununua kiatu kimoja cha ngozi halisi. Haoni kuwa ni dhahiri kwa walio wengi zaidi kuendelea kuishi pasipo, wanasema, kupiga hatua katika maisha kwa sababu tu ya namna wanavyofikiri. Linda ufikiri wako wewe kwa muonekano sahihi, kwani viwili hivi vinahusiana sana. Hebu fikiria tabia moja tu ya watu waliofanikiwa: hamasa kubwa, fanyia mazoezi ya kujikubali na kamwe usiruhusu kutojikubali, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa unajiadhibu wewe mwenyewe. Na inabidi uweke mikakati na inabidi uingie kazini pia. Ukishindwa kupangilia mambo ya kufanya kufikia malengo, maana yake inawezekana ukawa umepanga kushindwa kufikia malengo yako. If you do not plan, you plan to fail. Lakini Queen Darling ameplan to wins, na ndio maana Wema amekuja kumuunga mkono kupitia.